Kazi COSTECH na uandishi ni jambo ambalo halikwepeki, na tunajivunia kwamba tumekuwa na mahusiano mazuri na tutayaenzi haya mahusiano mazuri ya kufanya kazi kwa pamoja kusudi tuhakikishe kwamba sio tu kwenye kilimo lakini kwenye maeneo yote. Asubuhi niligusia kidogo kwa maana ya kwamba kuna mengi tumefanya serikali kupitia COSTECH. Kwenye kilimo kuna miradi mingi ambayo COSTECH tumeifadhili na ina matunda mazuri. Kwa tunapokutana leo kuangalia hii kwamba waandishi mahiri kwenye masuala ya sayansi, tunawashukuru kwa ujumla wote kwanza kabla ya kumshukuru mmoja mmoja, kwa sababu jioni ya leo tukisema kwamba kuna mmoja kaibuka kuwa kidedea zaidi ya wenzake, ni kwa sababu kila kitu lazima kuwe na mshindi kawaida, lakini kwa ujumla wake sisi kama COSTECH kikubwa ni kwamba tuna timu ya watu, tuna ndugu zetu, tuko jamii ambayo sisi tukitenda huku wao wanahabarisha. Kwa hiyo wote tunabaki kwamba ni familia moja, na ni waahidi kwa upande wetu kama COSTECH tutaendelea kuwaenzi na kuwaheshimu, kwa sababu bila nyie tunaloyafanya hayafikii wananchi.
Kwa miaka 7 iliyopita tulipokuwa tukifanya mashindano ya uandishi au umahiri wa uandishi wa habari za sayansi, tulikuwa tunatoa, tume ilikuwa ikitoa tangazo, alafu waandishi wa habari wanaleta maandiko yao. Tulikuwa tunasema ulete angalau maandiko matatu, ila ulikuwa unaweza kwenda mpaka matano, ambayo nadhani kwa mwaka huu nimefanya kazi hii. Lakini kwa mwaka huu tuliopo sasa hivi kumetokea mabadiliko kidogo. Tume kwa sababu kila mwezi inachukua tunaita tracking, inaangalia taarifa za sayansi zinazochapishwa kwenye vyombo vya habari hapa nchini. Kwa hiyo tunaweza kujua mwandishi gani ameandika nini, chombo gani kimeongelea nini. Kwa hiyo ukiangalia zile story ndio unaweza kusema ama makala ama kipindi ama taarifa iliyotolewa, unaweza kusema huyu mwandishi amefanya kazi fulani. Sasa hizi kazi ndio wanapewa majaji. Badala ya kumwambia mwandishi lete, kwa sababu tulikuwa tunasema waandishi walete, baadhi hawaleti. Unakuta unafikiria utapata waandishi 800 watakaoomba, alafu waliotuma maombi ya kuwa kwenye shindano wanakuja labda waandishi 150. Sasa hawa 650 sio kwamba hawakuandika. Unaweza kukuta pengine mshindi yuko nje ya wale walioleta. Kwa hiyo tume ikafikiria ni vyema kufanya kitu ambacho wanaita media analysis, kwamba kila mwezi unaweza kupata zile taarifa zinazoendelea kwenye vyombo vya habari, basi pia ni rahisi kuangalia ni nani amefanya wapi na ni kipi, mna baada ya majaji kukaa wanaona kinafaa kutolewa tunzo.
Tume ya Sayansi na Teknolojia ambayo imekuwa ikiratibu mafunzo ambayo kwa muda mrefu nimekuwa nikishiriki, nikijifunza kwa njia mbalimbali. Ushindi huu si wangu peke yangu, bali ni ushindi pamoja na wafanyakazi wenzangu, pamoja na wafanyakazi wa tume na watafiti mbalimbali. Na ningependa kuwashauri waandishi wenzangu tusikate tamaa katika kuandika habari za science katika kilimo, hususani za bioteknolojia. Katika ulimwengu wa sasa, ni vizuri kuandika habari hizo kuelimisha jamii ili iweze kujua njia sahihi za kisayansi.